Andika, kumpenda Mungu ni lazima, sio hiari. Yaani kumpenda Mungu ni lazima. Umeelewa? Tunaposema kumpenda nani? Mungu, sio hiari. Ni lazima. Ukiishi bila kumpenda Mungu, maana yake wewe sio wa nani? Sio wa Mungu. Yaani kumpenda Mungu sio maombi. Kumpenda Mungu sio request, ni lazima kwenye maisha ya Mkristo au mwana wa Mungu yeyote yule. Nisomee kitabu cha Mathayo 22:36 hadi 38. Inasema, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Mwalimu,
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Baba, endelea. Mpende Bwana Mungu wako
na kwa roho yako yote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
na kwa akili zako zote.
Na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
tena ni ya kwanza.
Elewa andiko. Usisome Biblia kama uko mwilini. Soma Biblia ukiwa rohoni. Neno linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Naongea na watu. Roho yako, alafu akamalizia na akili zako. Ukisimamia kwenye andiko hilo, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, moyo wako wote na akili zako zote. Ukisoma hapo kwanza tulia, kunywa maji chupa moja, tafakari. Mimi nimefikia level gani ya kumpenda Mungu? Level yangu ya kumpenda Mungu ni ipi? Kuhudhuria ibada ndio nampenda Mungu? Kutoa sadaka jelo ndio nampenda Mungu? Au buku moja? Kuimba praise nikacheza kidogo nimefikia level? Narudia Kiswahili. Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, roho yako, akili zako. Narudia, ukifika hapo kunywa maji chupa, alafu jipeleleze. Jipeleleze. Una level gani ya kumpenda Mungu? Level yako ya kumpenda Mungu inakufanya uitwe Mkristo? Inakufanya uitwe mwana wa Mungu? Una level gani ya kumpenda Mungu? Sometimes kusoma maandiko ukitafakari unaanza kulia peke yako. Nina level gani ya kumpenda Mungu? Na amesema sio hiari. Elewa, amesema hii ndio amri iliyo kuu. Alafu na ya elewa andiko. Hii ndio amri iliyo kuu na ya kwanza. Jipeleleze. Level yako ya kumpenda Mungu na asilimia ngapi? Naongea na watu. Ndani ya mioyo yako umeweka vitu vingapi ambavyo vinayo nafasi kubwa kuzidi Mungu? Alafu unahitaji Mungu aendelee kubariki maisha yako, aendelee kulinda maisha yako, aendelee kuponya afya yako, aendelee kukuinua kwenye viwango vya juu sana. Level yako ikoje kwenye amri iliyo kuu na ya kwanza ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wote? Hebu sema moyo wote, sema roho yote, sema akili zote. Oh. Ni wangapi hapa umewahi kulia kwa ajili ya Mungu? Maana jua kwa ajili ya pesa umelia sana, kwa ajili ya mchumba aliyekuacha umelia sana, kwa ajili ya mume umelia sana, kwa ajili ya mke umeumia sana, presha kamia kichwani. Kwa ajili ya Mungu umewahi kulia mara ngapi? Mathayo 10:37. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu huyo. Apendaye baba au mama kuliko mimi,
Hanistahili,
hanistahili.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi.
hanistahili.
Endelea.
38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake
Wala asiyechukua msalaba wake akanifuata Hanistahili.
akanifuata hanistahili.
Angalia level anayokwenda Yesu. Apendaye baba au mama kuliko mimi, sema hanistahili. Apendaye mwana au binti kuliko mimi, sema hanistahili. Huwezi kumpenda Mungu alafu mchungaji wako unamwona wa mwisho. Umefeli. Tusome Marko 6:11, Petro wa kwanza 2:18.